Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha. Leo ni tarehe 6 Machi. Wazo letu unapo Kwaresima kuwa na lengo. Somo linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Padri alikutana jambazi njiani. Jambazi alimwambia padri, uhai wako au pesa yako? Padri alikuwa amevalia koti zito juu ya shati. Alifungua koti kumpa pesa aliyokuwa nayo. Jambazi aliona Roman kola ya padri. Alimwambia padri, naona wewe ni padre, nenda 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 nenda, usinipe pesa. Padri alikuwa na paketi ya sigara ambayo alitaka kuitumia baadaye kama kitu cha kumsaidia kufundishia kwenye semina. Alimpa huyo jambazi paketi ya sigara. Jambazi alisema, samahani padri, sivuti sigara, ni Kwaresima. Jambazi huyu hakuwa na lengo zuri la maisha. Mungu anapotoweka, lengo linatoweka. Lengo linapotoweka, maana inatoweka, thamani inatoweka, na maisha yanafia mikononi mwetu. Kumrudia Bwana kunahitaji nidhamu ya kufunga, kusali na kuwasaidia maskini. Mazoezi ya Kwaresima ya kuacha starehe ni makumbusho mazuri ya kuwa lengo la maisha si starehe. Lengo la maisha ni kuwa na maisha yenye ukamilifu, ukweli wote na upendo usiokufa uliojaa furaha, ambao ni maana ya Mungu. Katika kufuatilia lengo hilo tunaipata furaha. Starehe si lengo la kitu chochote. Starehe ni matokeo yanayotokana na kufanya jambo ambalo ni zuri. Mojawapo ya njia nzuri ya kupata furaha na starehe ni kujioji, namna gani naweza kumpendeza Mungu na kwa nini siko mzuri zaidi? Ni mtu anayetafuta starehe ambaye anachoshwa kwa vile starehe zote hupungua kadiri zinavyorudiwa, alisema Askofu Fulton Sheen. Ndugu msikilizaji, wazo letu lilikuwa unapozima kuwa na lengo. Tujiulize maswali yafuatayo. Lengo la Kwaresima ni nini? Ni lipi? Lengo la Kwaresima ni lipi? Ni vitu gani unapanga kufunga Kwaresima hii? Hadithi juu ya padre aliyekutana jambazi na kufundisha nini? Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padre Dr. Faustini Kamugisha aliyekuletea tafakari unapoanza Kwaresima kuwa na lengo. Ukitaka kujipatia mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, toka duka la vitabu la Ujirani Mwema huko Bukoba na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.